Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tupo katika mji wa Kondoa, viwanja vya stendi ya zamani hapa Kondoa mjini. Kilichotukusanya ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali katika kusherehekea kuzaliwa kwake, katika kumzungumzia Mtume sallallahu alayhi wa ali, katika kuonyesha mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sheikh Amru, Sheikh Amru, harakisha chakula kije huku ili kiweze kumalizia. Mwinyi, bado sinia ngapi hapo? Takriban sinia 15. Mwinyi, kuna watu wanarudia chakula.
Tupo katika zama ambazo kumuenzi Mtume ni dharura, bali ni lazima na wajib, kwa sababu umma na jamii ya leo inamhitajia Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika mwenendo wake, unamhitajia Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika ukweli wake, unamhitajia Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika lifestyle ya kila siku ya kimaisha.
Sheikh Ismail, Sheikh Ismail, Sheikh Ismail Amiri, niko nyuma yako Sheikh.
Jamii ya leo inamhitajia Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika kuvaa kwake, inamhitajia Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika kuwajali majirani, inamhitajia Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika kudumisha mahusiano baina ya watu. Katika mji huu wa Kondoa, mji ambao wakazi wake wengi ni Waislamu na ni watu walioleleka katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi.
Sheikh Amru, sahani 15 tu.
Kwa hiyo kuwepo mahala hapa na kufanya hafla hii kubwa ya kumwenzi Mtume sallallahu alaihi wa alihi ni mahala pake. Mtume ana mengi ya kuzungumzwa na kuigwa, lakini katika maneno yake makubwa aliyowahi kuyazungumza ni aliposema, sikutumwa kwenu, hakika si vingine nimekuja kwenu, liutammima makarim al-akhlaq. Alichokuja kukifanya Mtume ni kuyaenzi maadili, ni kuja kufunza watu tabia iliyokuwa nzuri. Katika tabia nzuri zinazotakiwa kufuatwa na ni za Mtume katika zama hizi ni tabia ya kujali mtu mwingine, kwa sababu tupo katika zama ambazo kama wanavyosema wanaosema kwamba ni zama za ubize, annasu mashghuluna bidhawatihim, watu kila mmoja na jambo lake na maisha yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuwa na maisha yake na wake zake, alikuwa na maisha yake maalumu na familia yake, lakini hayo hayajamfanya hata kidogo asahau maisha makubwa na ya kijamii iliyokuwa inamzunguka. Na ndio mara nyingi akisikika akisema sallallahu alayhi wa alihi, man asbaha wa lam yahtam bi umuri almuslimina falaysa bimuslim, yoyote atakayepambanukiwa akaamka salama, halafu ikawa katika kichwa chake ratiba yake hakuna jambo lolote linalowahusu wengine, ndugu zake wengine na Waislamu, huyo si Muislamu.
Sheikh Murtadha, tunakuomba uende.
Kwa hivyo katika mambo tunayotakiwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi na kumwenzi Mtume kwayo katika zama hizi ni kujali wengine, kudumisha mahusiano na watu wengine. Lakini kubwa lengine la kusemwa katika mazazi haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kujaribu kwa kadri tutakavyoweza kuweza kumwishi Mtume katika majumba yetu, majumba ambayo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi hayapo, hijabu ya kisheria leo haipo, lifestyle ya dini na ya Kiislamu haipo katika majumba yetu. Kwa hiyo ni dharura katika zama hizi na wakati kama huu kumrudisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi katika maisha yetu ya kila siku. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Lakini kubwa la mwisho ni huruma ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuweza kuwahurumia wengine madhaifu, wagonjwa, wasiyejiweza, wasiokuwa na chakula. Laisa minni Man bata shab'anan wa jaruhu jai'a, si katika mimi, si Muislam yule ambaye atashiba ile hali jirani yake yuko na njaa. Kwa tukiwa katika hafla ya kumwenzi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuvune tabia ya ashuuru bil akharin, tuwahisi wengine, tuwafeel wengine, kama ambavyo sisi tuna ratiba zetu za kila siku. Mtume sallallahu alaihi wa ali ametutaka tuwaweke wengine katika ratiba zetu za kila siku. Na katika mambo makubwa yanayotufunza na kutulea katika kuwajali na kuwahisi wengine ni tunaposali swala ya usiku, salatu tahajjud, katika rakaa ya mwisho ya witr huwa tuna kawaida alivyotufunza Mtume sallallahu alaihi wa ali kuwaombea waumini 40 kwa kuwataja majina yao. Haya ni mafunzo makubwa ya kwamba tuwe na ratiba ya kuwaishi, kuwafeel, kuwahisi wengine, kama ambavyo unawaombea 40 katika salatu laili, vile vile unapokuwa mchana katika maisha yako kuwa na tabia kimtume sallallahu alaihi wa ali ya kuwafeel na kuwajali wengine. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdillah wa ala ali baitihi tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu wafuatiliaji wa Al Firdaus Media, hapa tupo Kondoa, ni maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye yaliyofanyika katika mji wa Kondoa, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Na maulidi hizi ni mwendelezo wa sherehe za kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambazo zinazoendelea kila mahala. Lengo na dhumuni kuu la kuhuisha hizi maulid ni kumtangaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kutangaza maadili aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kuhubiri amani ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kuhubiri upendo aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, na kuweza kutangaza kwa umma, kutangaza kwa ulimwengu, ili maadili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaweze kufika sehemu ambayo yanayotarajiwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi tunajua ni kama ambavyo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomsifu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehma kwa viumbe wote. Mtume ni huruma, mtume ni amani, mtume ni upendo, mtume ni ushirikiano, na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala hilo amemtambulisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia Qur'ani yake. Kwa hivyo tunapoadhimisha mazazi haya na sherehe hizi za kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, tunatangaza maadili, tunatangaza upendo, huruma na kila ambacho alichokuja nacho mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kando na maadili aliyokuja nayo, lakini tunajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni amebeba mambo mengi sana. Maisha yake yote ni mafunzo kwetu sisi. Maisha yake yote ni darsa kwetu sisi, katika kila nyanja na katika kila sekta. Kikubwa ni kumbeba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi na kuachana na propaganda ambazo zinazoenezwa dhidi ya harakati hizi za maulid za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kumsifu Mtume hatujaanza sisi. Kumsifu Mtume ameanza Jalali, ameanza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani yake alipomsifu akimwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba wewe Mtume upo juu ya kilele cha tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo kila tabia iliyokuwa njema aliyokuja nayo Mtume, sote tunapaswa kuiiga, tunapaswa kuibeba na tunapaswa kuiishi katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisifiwa, alisifiwa na masahaba zake, alisifiwa na wafuasi wake, alisifiwa na kila ambaye aliyekutana naye.
Kwa sababu ya uzuri ambao aliyokuja nao na uzuri ambao aliyopewa ni Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hassan ibn Thabit alimwambia Mtume, wa ahsanu minka lam tara qattu aini walan tara wa ajmalu minka lam talidi nisau walan talida khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tashau. Alimwambia Mtume kwamba ewe Muhammad, uzuri ambao uliokuwa nao wa tabia, uzuri ambao uliokuwa nao, lam talidi nisau lam tara qattu aini walan tara, jicho langu halijapatapo kuona mzuri kama wewe. Lakini pia uzuri wa sura uliokuja nao, uzuri wa sura uliopewa, anasema lam talidi nisau walan talida, hajapatapo kuzaa mwanamke yeyote, kijana yeyote mzuri kama Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Kisha akamwambia khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa ukiwa umeepushwa na dosari zote na aibu zote. Kaannaka kad khuliqta kama tashau, kana kwamba umeumbwa vile ambavyo ulivyokuwa ukitaka uumbwe. Uzuri aliyokuja nao Mtume tunapaswa kuukalia vikao na kumsifu kwa ule uzuri ambao aliyopewa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Maulidi ya Kondoa ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi ni mwendelezo wa maulidi ambazo zilizoanza mwezi huu, lakini pia bado maulidi hizi zitaendelea na tutaendelea kupeana habari kuhusiana na kiongozi huyu adhimu, kuhusiana na kiongozi huyu mpendwa aliyependwa akapendeka na ambaye ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwa tangazo, tarehe 12 ya mwezi wa 10 tutakuwa pale Arusha katika viwanja vya Ngarenaro tukimsifu Bwana Mtume, tukimswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia tarehe 19 tutakuwa pale Singida mjini tukimsifu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tutakuwa naye kameramani wetu kutoka Al Firdaus Media. Nami nakusihi tuendelee kufuatilia Al Firdaus Media kwa ajili ya elimu, maadili yasiyokuwa na mipaka ambayo ni ya kumuishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hawa Abdalla, ni mkazi wa Kondoa. Tunayo furaha kusherehekea maulidi yetu ya uzao wa Mtume Muhammad
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wanafunzi kutoka Mkiriagwe, naomba wasimame sehemu moja.
kutokana na viongozi mbalimbali waliokuja kusherehekea maulidi yetu.
Wanafunzi kutoka Mkiriagwe wasimame sehemu moja.
Tunayo furaha kuwaona viongozi wa ndani na nje ya nchi.
Assalamu alaikum. Haya, wanafunzi kutoka Mkiriagwe, kule kwenye jukwaa
Tumefurahi pia kusikia Qur'ani zimesomwa, kaswida.
MC Mtirangi, wanafunzi kutoka Mtirangi,
Karibuni sana Kondoa mjini kwa mara nyingine tena. Asanteni sana wageni waalikwa, karibuni tena, tunashukuru sana.
kuja kwenye jukwaa haya.